Tena. How are you ni? Mko wazima? Natumai mko wazima. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ni kwa ulinzi mwema, ametulinda wiki nzima hadi siku hii ya leo. Tuko hapa ili tuweze sasa kumshukuru na kumsikiza, kusikia neno lake. Karibuni, karibu katika mafunzo yetu. Tutaenda kuimba pambio moja kabla hatujaendelea, tuweze kumshukuru naye Mwenyezi Mungu. Tuimbe pamoja. Tukiomba tutasimama, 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 tukiingia ndani mwa Yesu tutakuwa wenye ushindi. Watoto mkiomba mtasimama, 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 mkiingia ndani mwa Yesu mtakuwa wenye ushindi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu niko mbele zako asubuhi hii kukushukuru ni kwa ulinzi wako mwema, umetulinda, umetuongoza wiki nzima Jehova, hadi siku hii ya leo. Tumekusanyika hapa ili tupate kusikia kutoka kwako Baba. Ni asante kwa sababu ya upendo huo. Asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa watoto wetu wa Sunday School, asante kwa watoto wote Jehova wa Sunday School, na kushukuru na kukuinua ni kwa sababu umetulinda na umetuongoza, na zaidi ya yote umetupa uzima, umetupa uhai. Baba, ni asante kwa sababu utaenda kutuongoza pia tunapoenda kuanza lesson yetu ya siku ya leo. Tunaomba uwepo wako uwe pamoja nasi popote walipo watoto Jehova, tunawaombea asubuhi hii. Twajua kwamba kuna hata wagonjwa wenye wako mahospitali, wenye wako manyumbani Jehova, tunaomba uwafikie, uwaonekanie Jehova, na zaidi ya yote uwaponye. Baba, ni asante kwa sababu utaenda kutuongoza, utatulinda, tutakapofika mwisho tutakushukuru. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Karibuni, karibuni sana. Karibu katika mafundisho yetu ya siku ya leo. Na kabla hatujaendelea, tungependa tujikumbushe tulijifunza nini wiki iliyopita. Wiki iliyopita tukajifunza juu ya kutofikiria kwanza kabla hujaamua jambo. Tukaona jinsi Esau alivyoanguka hesabu. Hakufikiria kwanza, akauza birthright yake. Tukaambiwa Esau sells his birthright. Akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu hakufikiria. Aliuza kwa kitu kidogo sana na kitu yenye si ya maana, ingawa ilikuwa chakula lakini haikumsaidia. Aliuza birthright yake kwa supu ya ndengu. Tukaona hiyo sio mzuri. Tukajifunza kwamba lazima kwanza ufikirie kabla hujafanya jambo. Lazima uulize kwanza ama uombe Mungu kabla hujaamua. Tukasema kwamba uamuzi lazima uamue kama umefikiria ama kama umeambia Mungu kwanza, umeomba msaada kutoka kwake Mwenyezi Mungu ili akupe jambo la kuweza kujibu kwa kila kitu. Tukaona hapa Esau alianguka na akauza birthright yake, ikawa ni shida kwake. Siku ya leo tutaenda bado kujifunza tuone ni nini ilifanyika. Tukaona ile kuuza birthright yake, Esau kuuza birthright yake ilimletea shida, iliendelea kumletea shida sana, na mibaraka yake ikachukuliwa na Yakobo. Yakobo alikuwa mtu, tukasema kwamba Yakobo alikuwa mtu mwerevu sana na alikuwa anajua jinsi ya kudanganya ndugu yake Esau. Siku ya leo tutaenda kuona Bible story kuhusu Jacob's dishonest. Jacob's dishonest. Hiyo ni topic yetu ya siku ya leo. Na hadithi yetu ya Biblia tutaenda kuipata kutoka kitabu cha Mwanzo, mlango wake ni wa 27, mstari wa kwanza hadi 40, mstari wa saba, mlango wa 27 mstari wa kwanza hadi 46. Hiyo ni hadithi yetu ya Biblia. Tujue ni nini ilifanyika. Jacob's dishonest. Ni nini Jacob alifanya? Ni nini Yakobo alifanya? Kwa nini akawa mtu mwenye si mwaminifu? Hadithi yetu ya Biblia itaenda kutuambia ni nini ilifanyika baada ya Esau kuuza birthright yake ama kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwake kwa ndugu yake Yakobo.
Ikawa ni shida sana kwake Esau. Siku moja baba yake Esau na Yakobo akawa amekuwa mzee. Hadithi yetu ya Biblia inatuambia kwamba wakati uliwadia Yakobo nani Isaac alikuwa amekuwa mzee. Isaka alikuwa amekuwa mzee na akaona kwamba ni vyema abariki watoto wake. Na tunaona kwamba alikuwa anapenda mtoto mmoja sana, huyo ni Esau. Tuliambiana kwamba Isaka alikuwa anapenda Yakobo kwa sababu alikuwa anaenda mawindoni, analeta chakula, anamtengenezea babake. Na mama naye Rebeka alikuwa anampenda Yakobo sana kwa sababu alikuwa kijana mtulivu, alikuwa mchunga kondoo, alikuwa mkulima. Mama Rebeka naye akampenda sana Yakobo. Ikawa siku moja Isaka alikuwa amekuwa mzee na hakuwa anaona tena, alikuwa amepofuka kwa sababu ya uzee. Akaamua kwamba ni vyema abariki mtoto wake Esau. Huo upendo kwake Esau haukutoka kwa baba yake. Akamuita Esau, akamwambia, mwanangu, nimekuwa mzee na masiku zangu zimeenda sana, na wakati huu mimi sioni, nimepofuka macho. Akasema kwamba ni vyema nikubariki. Akaongea na mtoto yake Esau, akaambia kwamba ni vyema, nataka kukubariki kabla siku zangu za kufa zifike. Akamtuma akaambia kwamba nataka ukaende msituni ukawinde wanyama. Utakapoleta nyama unitengenezee chakula kitamu, na utakaponitengenezea chakula kitamu nitakubariki. Kwa ule upendo Isaka alikuwa anampenda Esau kwa sababu alikuwa mtoto wake mzaliwa wa kwanza. Akamtuma akamwambia, nenda ukatafute chakula kule mwituni ukuje ukanitengenezee nikale na nipate kukubariki. Esau akaanza safari. Na kumbe wakati Isaka alikuwa anaongelesha Esau, mama yao naye pia Rebeka alikuwa anasikiza. Na kwa sababu Rebeka alikuwa anampenda Yakobo sana na alitaka hiyo baraka imwendee Yakobo. Isaka alipomaliza kuongelesha Esau, Esau alipoanza safari kwenda kule mwituni, Rebeka naye akamuita Yakobo, akaambia, njoo mwanangu, njoo nikwambie jinsi baba ameongea na ndugu yako Esau. Kwa sababu ya ile kuuza ile haki yake ya mzaliwa wa kwanza, ikawa ni shida sana. Rebeka akamuita Yakobo, akamnong'onezea, akaambia, baba yako amemtuma ndugu yako Esau msituni, ameambia enda akatafute chakula akuja amtengenezee ili aweze kumpa baraka. Lakini ninataka wewe ubarikiwe. Mnasikia? Rebeka akageuza ile baraka ya Esau akataka imwendee Yakobo. Yakobo akauliza mama yake, tutafanya nini? Mama yake akamwambia kwamba nataka uende sisini ukatafute mwana kondoo yule mnono umlete tumchinje na utengenezee baba yako chakula. Nitatengeneza alafu nitakupa uende ukabarikiwe. Yakobo kwa sababu alikuwa anaogopa sana kudanganya, akaambia mama yake, na mimi mwili wangu haujamea. Kwa sababu tunaambiwa kwamba katika hadithi yetu ya Biblia akamwambia mamake kwamba ndugu yake Isaka alikuwa na malaika katika mwili wake, na baba yake alikuwa anajua kwamba Esau mwanaye alikuwa na malaika katika mwili wake. Yakobo akaambia mama yake kwamba mimi sina malaika katika mwili wangu, na baba hatajua mimi si Esau, tutafanya nini? Na sitakuwa vibaya. Na baba atakapojua kwamba mimi si Esau, si hatanilaani. Mama naye Rebeka akaambia kwamba hiyo laana itakuwa yangu. We enenda ukamlete mwana kondoo, nitatengeneza supu na utaenda ukabarikiwa. Kwa sababu Yakobo alikuwa anampenda mama yake na alikuwa anamtii. Akaenda sisini, akamchukua mwana kondoo, akamleta, wakachinja, wakatengeneza chakula, akachukua ile ngozi ya kondoo. Mnasikia udanganyifu watoto? Na Rebeka pamoja na Yakobo walikuwa wajanja sana. Ona hiyo ujanja, wakachukua ile manyoya ya kondoo, kwa sababu Yakobo hakuwa na malaika kwa mwili wake. Hata nimejaribu kukumbuka siku kujua wale, akamwekea Yakobo kwa mwili wake, akambandikia kwa mikono yake, akambandikia mpaka huku kwa shingo, akambandikia yale manyoya ya kondoo.
Kwa sababu Isaka baba yake Esau na Yakobo alikuwa aoni tena. Alikuwa aenda apapase mwili na angejua huyu ni nani. Ndio huyo Yakobo na chakula mama ametengeneza, amembandikia manyoa, akampelekea baba yake. Tunajua nini? Esau bado ako wapi? Mwituni bado anawinda. Yakobo na chakula chake ndio huyo mpaka kwa baba yake, akaenda akaita baba yake, "Baba, ndio huyu mimi hapa, nimekuletea chakula." Na kumbe ni Yakobo. Baba akasikiza, Isaka akasikiza, akasema, "Ah, sauti ni ya Yakobo, na lakini mbona ameniambia chakula kiko tayari? Mwenye nilikuwa nimetuma chakula ni Esau, na huyu mbona sauti ni kama ya Yakobo?" Akamuuliza, "Wewe ni nani?" Yakobo kwa sababu alikuwa anajua wanafanya ujanja na mama yake Rebeka, akamwambia, "Ni mimi Esau." Sasa ikawa ile akakaribia baba yake, baba akapapasa kweli, akasikia kuna malaika. Akampa Yakobo mibaraka. Akala ile chakula ya Yakobo. Baada ya kula akabariki Yakobo. Alipomaliza kubariki Yakobo, kidogo kidogo, wow, Esau naye akafika. Alipofika na supu yake ya chakula ameandaa, akapata Isaka ameshambariki Yakobo tayari. Ikawa ni huzuni sana kwake Esau. Baada ya kuuza ile birthright, baada ya kuuza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwake ndugu yake, ikawa pia baraka yake akapewa Yakobo. Mnaona jinsi Esau alivyopoteza vitu mingi sana kwa sababu ya kutojali. Akawa na uchungu sana, na uchungu yake akaamua kwamba hatamuua ndugu yake Yakobo, lakini mama Rebeka akamtorokesha. Tumeona kwamba hapa Esau alipoteza vitu nyingi sana kwa kutojali. Alipata mibaraka ishachukuliwa, baba ashabariki tayari Yakobo. Ikawa ni hasara. Yakobo na Rebeka walitumia uongo kudanganya baba yake Esau. Je, watoto, kama watoto mnaona nini hapo? Nyumbani tunaweza danganya, tunatumia uongo sana kwa vitu nyingi, na Mungu hapendi uongo. Tunaposema uongo kama vile Rebeka na Yakobo walifanya, Mungu hawezi akatubariki. Tunapenda sana kama watoto wadogo kutumia uongo. Unaweza tumwa mahali kama kwa duka, ukifika kwa duka umepewa change ya pesa kurudisha nyumbani, unanunua nayo sweet. Kufika pale nyumbani unaambia baba, baba pesa ilianguka ikapotea, na kumbe wewe umetumia vibaya. Kwa hivyo tusitumie uongo. Mungu hapendi uongo. Tusidanganye. Tunaona jinsi tutakapoendelea na lesson yetu, tutaona yale yaliyotokea baada ya Yakobo kudanganya. Yakobo alienda akakutana na vyake pale mbele kwa sababu ya kumdanganya baba yake. Mara nyingi tunaona kwamba kuna wazazi ama wazee, kuna kukana nyanya wakiwa wazee wanapoteza macho, wanapofuka. Tunawadanganya. Tunaweza kuambia, "Gogo ndio hiyo mvua inanyesha." Gogo ni kwa sababu haoni, anaenda akigonga gonga, anagonga ukuta. Tuna make fun kwa wazazi wetu wenye hawaoni ama marafiki zetu wenye hawaoni. Mungu hapendi hivyo. Kwa hivyo acha Mungu awabariki sana, na tafadhali tujifunze kusema ukweli, kwa sababu Mungu hapendi uongo. Na kabla hatujamaliza, ningependa tuseme memory verse yetu. Na memory verse yetu tutaipata kutoka kitabu cha Mithali, mlango wake ni wa 12, mstari wa mlango wa 12 mstari wa 22. Mithali mlango wa 12 mstari wa 22, na inasema hivi: midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. Turudie tena, Mithali mlango wa 12 mstari wa 22 inasema hivi: midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, Bali watendao uaminifu ndio furaha yake. Wacha Mungu awabariki sana, na tafadhali, kama watoto wadogo, kama watoto wanaopenda Mungu, tusitumie uongo. Tukue watoto waaminifu na Mungu atatubariki. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu nimekuja mbele zako asubuhi hii kukushukuru ni kwa ulinzi wako mwema. Asante Jehova kwa sababu umetubariki, tumesikia neno lako, na zaidi ya yote tumejifunza kwamba Jehova hupendi uongo. Hakika Jehova, tunaomba kwamba upate kutubariki kama watoto, na zaidi ya yote utufunze neno lako ili tupate kusimama katika neno lako na tusiweze kutenda dhambi. Ni asante kwa sababu utaenda kuwaongoza watoto, utaenda kuwalinda, na zaidi ya yote uwabariki. Kaa na watoto Jehova, kaa na wazazi wao, wape mahitaji yale wanaohitaji Jehova wazazi hawa, ili waweze kulea watoto wao kupitia kwa njia yako. Baba, ni asante kwa sababu utatulinda, utatuongoza. Tutakapoonana tena wiki ijayo tutakushukuru. Ni asante kwa sababu utatutendea mema. Watembelee wagonjwa pale mahospitalini, kuna watoto wetu wenye hawajisikii vyema Baba, ninawaweka mikononi mwako, waonekanie na uwaponye. Baba, ni asante kwa sababu utatutendea mema. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Amen. Mbarikiwe.